Wakati ambapo tunanyamaza na wakati ambapo Mungu wetu anaona shida zetu, lakini hatuongei, hatujamwonyesha kwamba yeye ndiye tunayemtegemea. Kwa hivyo unaweza kuwa umenyamaza, kuna shida nyingi, na ukalalamika ukasema, mbona mimi nateseka na mnasema kuna Mungu? Mbona mimi napatwa haya na haya na yale na mnasema kuna Mungu? Lakini kuna ile jukumu ambayo unasema ya kwamba mimi shida zangu sibebei mwingine, sipelekei mwingine, lakini nimekuja kwako Mungu, nimebeba shida zangu ndizo hizi, nisaidie katika swala hili. Usiseme ya kwamba Mungu anajua shida zako, muelezee mashida yako, aone kwa kweli unaelewa ya kwamba hata katika hizo shida Mungu anaweza. Praise the Lord. Mwanamke mmoja alikuja kwa Yesu na akaambiwa ya kwamba hawezi saidiwa, akaambiwa ya kwamba yeye sio taifa teule, sio katika kizazi ambacho ni cha watoto wa Mungu, na akaambiwa ya kwamba chakula cha watoto hatuwezi chukua tukapea umbwa. Hao ni maneno ya kukejeli, hao ni maneno ambayo yanaweza kwasa mwanadamu na aseme ya kwamba kama huyu ndiye Mungu nafuata, siwezi kumfuata. Lakini kwa sababu nia yake ilikuwa moja ya kwamba ni hapa ambapo nimekuja kwa Yesu ninaoweza kupata huu msaada, hata aseme nini bado nanyenyekea na kumsihi. Na akamwambia Yesu, hata mbwa hurokota makombo katika kiti cha mkuu.